Ni Wednesday Night Live ndani ya studio za Azam TV. Kama unavyoweza kuangalia, inakukumbushia tu kwamba karibuni muda umewadia wa timu ya Simba kisha Tanzania katika michuano ya kimataifa kuweza kujikita au kujitupa ndani ya uwanja huo unaoona hapo na kujaza nyomi hilo ambalo unaliona kwa ajili ya kwenda kukipiga na TP Mazembe, timu ambayo itakuja hapa nchini. Na hivyo basi wana Simba kama walivyokuwa mwanzo mpaka walivyo hivi sasa wanatarajiwa kuujaza uwanja huo. Na ukumbuke pia ndani ya Wednesday Night Live huwa tunazungumzia michezo ya aina tofauti tofauti. Leo hii basi tutazungumzia maandalizi ya mchezo huu wa Simba, lakini tutakuwa na tukio kubwa zaidi la timu ya taifa ya wanawake wa Tanzania Twiga Stars, ambao wao watakuwa na saka tiketi ya kwenda kushiriki michuano ya Olympic wakikipiga na timu kutoka pale Kongo. Na tutakuwa na mwenyekiti wa chama cha soka wanawake hapa nchini pamoja na makamu wake baadaye. Lakini kwa sasa Haji Sunday Manara, rafiki yangu Swaiba, maana kuna mtu alikuwa anasema bwana, sasa hivi inabidi muipige sasa iitwe Haji and Patrick Live.
Naam. Eti habari? Mambo vipi?
Lakini jambo ambalo labda watu watakuwa walifahamu sana ni kwamba Wednesday Night Live inatumika zaidi kuweza kupromote, kuzungumzia matukio, pia vile vile kuweza kuzungumzia yale yaliyojiri katika michezo mbalimbali. Na tukio kubwa ambalo tunaliona hivi karibuni ni Simba versus TP Mazembe. Kwa sababu nikiwasikia wa jamaa nakumbuka ule msimu ambao ndo mbwana anaondoka na lile goma lao, Simba ilikuwa kidogo hali sio nzuri sana. Sasa Simba hii ambayo ulizungumza wewe, aje Barcelona, tena ya kina Xavi, aje sijui nani, hatoki katika uwanja wa Taifa. Imejiandaa vipi na mechi hiyo baada ya shamra shamra za mechi ya timu ya taifa kufuzu kwa michuano ya AFCON?
Maandalizi yetu alhamdulillah yanaenda vizuri so far, na tumepata muda kidogo, wachezaji wamepata recovery ya kutosha, ingawa tumecheza back to back mbili hizi za leo na last weekend ambazo zimemsaidia mwalimu kuona mapungufu ya kikosi chake, lakini na kuwapa match fitness wachezaji wetu ambao kwa kipindi fulani walikuwa hawajatumika, wengine hawakuwa katika timu za taifa. Kwa hiyo maandalizi yetu kwa kifupi yako vizuri na tunatarajia mchezo wa Jumamosi inshallah tutapata matokeo chanya ili kwenda kule Lubumbashi tukiwa tayari na mtaji mzuri wa kutosha ambao utatuwezesha kufuzu kucheza semifinal ya Klabu Bingwa Afrika.
Yeah, maandalizi wanasema ni jambo muhimu. Approach ya Simba toka ilivyoanza kuingia katika michuano hii ilionekana na jinsi ilivyokuwa inazidi kusonga mbele, timu imeonekana jinsi ilivyobadilika, lakini kubwa zaidi ni kuweza kutumia vema uwanja wa nyumbani. Wachezaji waliokuwa majeruhi nao wameanza kurejea katika kikosi hicho kama ambavyo umeweza kuzungumza, lakini kuna wachezaji wametoka katika duty za kimataifa, wote wamerudi salama na wote wako tayari kikosini kwa ajili ya shughuli hiyo ya Jumamosi.
Wote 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 wako vizuri na wote wamerejea. Emmanuel Okwi, Clatous Chama, Meddie Kagere wote wapo, kina Boko hao wanaocheza timu ya taifa Tanzania wote wapo na wote wanaendelea na training. Kwa hiyo kusema ukweli hatuna shida, na unajua kama ulivyosema kuna hao wachezaji ambao wameanza kurudi. Erasto alishacheza mechi ya juzi ya mwisho, lakini Shomari ameshaanza mazoezi mepesi. Kwa hiyo sasa ile tunakwenda tunamaliza ligi ya mabingwa kwa maana mchezo wa kucheza robo finali, lakini na ligi kuu tukiwa na pool kubwa ya wachezaji ambayo itamfanya mwalimu sasa awe na wigo mpana wa kuteua kikosi, ambayo hiyo ni kwetu nzuri sana, kwa sababu mara nyingi watu wanapofika katika mwezi wa 4, wa 3, wa 5 kunakuwa na wachezaji wengi ambao wako majeruhi, lakini sisi Mungu anatujalia wakati tunakaribia kumaliza ligi kuu ya Tanzania na tukiendelea kucheza Champions League Africa, kikosi chetu kinazidi kuongezeka, wale majeruhi wanarejea, na hiyo ni faraja kwetu. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba maandalizi yako kamili. Tunawasubiri Mazembe, tunajua ubora wao, tunajua historia yao kwenye Champions League, tunajua ukubwa wa timu yao, lakini Simba always huwa inashangaza Afrika. Simba always huwa inapenda michezo mikubwa kama hii. Yaani sisi hatuiogopi, ndio raha ya mwana Simba, ndio raha ya mshabiki wa Simba kucheza big matches kama hizi. Tumefanya hivyo katika msimu huu tayari, tucheza na Vita, Ahli, Nkana na miaka mingi nyuma. Yaani tumekuwa ni timu ya kucheza mechi kubwa. Kwa hiyo kwetu ni changamoto, lakini Mazembe Dar es Salaam ala kulli hali thalatha hazipungui.
Salata
Hazipungui.
Salata kwa Mazembe, Haji.
Shekhe, unajua sisi mechi hii tunaanzia nyumbani.
Ndio.
Lazima tunapoenda Lubumbashi tuwe na mtaji. Zile mechi nyingine zile tuko tunamalizia hapa. Hii tunatakiwa tuondoke na mtaji. Mtaji wetu uwe magoli ya kutosha. Wachezaji wanafahamu hilo. Jana nilikuwa naiambia press, mechi ya Simba na Vita, wakati mechi ikiwa half time 1-1, wachezaji ambao hawakucheza kwenye ile mechi walikuwa na kadi za njano. Kwa mfano kina Jonas Mkude alikuwa anasema tukifuzu leo hapa tutaishangaza Afrika huko mbele ya safari. Na mimi nawaambia Watanzania, soon tutaishangaza Afrika. Usitegemee Simba atakomea hapa. Okay, target yetu ilikuwa kucheza group stage, tumevuka, tumeenda tu kwenye robo finali. Tunaona chances za kuchukua na kufanya vizuri zaidi kwenye Champions League zipo, why not? Kwa sababu hao tunaocheza nao wanafungika. Simba ile iliyofungwa na Mazembe 2011 sio Simba hii. Hii Simba imeenea. Simba hii tofauti na ile, alafu Mazembe wale tofauti na hawa. Hawa hawako katika level ile. Sasa hivi sisi tuko sawa sana. Unajua ni mazoea tu, kwa sababu tunawaona wanacheza sio na Ruvu, wanacheza na mechi za kukamiana sio na Yanga sio na, lakini Simba iko katika level nyingine. Kucheza Champions League kwenye level ya quarter finals sio kitu cha mchezo. Yaani sio kitu ambacho unadhani kinaibuka tu ghafla hivi kwamba mwakani mwingine anaweza kafluke. Tumejiandaa for 3 years, tumetengeneza kikosi, tumekaa kwa muda mrefu, tumebadilisha walimu, watu wakawa wanatusema mnabadilisha walimu kile, kumbe tulikuwa tunatafuta a right person ambaye atakuja kutupa results. So mimi naamini kwamba tutafanya vizuri Jumamosi. Tunachoomba ni ile ile letu sisi, mtaji wetu ni fans. Sisi hatuna Okwi, hatuna Kagere, hatuna Boko, hatuna Clatous Chama. Star wa Simba ni mshabiki wa Simba. Wakijaa kwa wingi kama wanavyojaa siku zote, wakija kushangilia kwa wingi pale Taifa, pale kwa Mzee Mkapa, hazipungui tatu.
Tatu kama zile za Stars.
Kwa sababu unajua tusipopata matokeo hayo tutajiweka katika hali ngumu, na sisi tunatakiwa tuende kucheza kule Lubumbashi tukiwa tumerelax. Lakini kikubwa niwaombe na niwaambie Watanzania, we have nothing to lose. Tunahitaji kushinda kikombe hiki, tunahitaji kwenda semi final, tunahitaji kushinda mchezo wa Jumamosi. Lakini sisi kufika robo finali kwetu ni achievement ambayo hakuna Mtanzania alitegemea, labda Haji Manara. Hakuna.
Sharifu wewe mwenyewe ndio ulikuwa unajua.
Yaani mimi nilikuwa najua Simba imekoma kiwango kidogo basi robo finali. Hapo ndo tulikuwa ndo kiwango cha chini. Kwa sababu nilikuwa najua ambavyo tumejipanga, nilikuwa najua ambavyo wachezaji wetu walivyokuwa na wanakihitaji, lakini nilikuwa najua wachezaji wa Simba wanavyocheza na expectations za watu. Yaani hawa wale wanaume wale wana sifa moja kubwa. Wanapoona tunapiga kelele kuhusu hii mechi. Siku hizi dunia ya mitandao, kila mchezaji naye anaingia Instagram anasoma, kila mchezaji anaona ile umma wa watu, anaona matarajio ya Watanzania. Kwa hiyo wanakuwa na nguvu ya ajabu. Nguvu hiyo tutaitumia Jumamosi, lakini hii mechi ndio maana mimi nimesema sio do or die. Sio do or die game.
Hii ni
Yes we can.
this is what yes we can.
Yes, kwa sababu do or die ni kun fayakun. Ni lazima, kama nilivyosema na Vita hapa. Vita atakufa na ilikuwa na kweli kafa. Ni do or die game. Hii ni yes we can. Tunaweza. Yes, tunaweza. Lakini haiwezi kufanya kwamba tukifungwa dunia imeisha. Ile na Vita tulikuwa tukifungwa tumekwisha. Tungesemwa
Kwa hiyo sasa hivi unaingia katika gemu dhidi ya TP Mazembe, una wasiwasi, uogopi kitu chochote?
naenda kurelax, nacheza alafu hiyo itawapa wachezaji wetu fursa zaidi ya kucheza with comfort. Yaani una comfort ile unacheza tu kama Simba. Tutawafunga, lakini sio kwamba tutakuwa.
Haji wewe utaangalia ile game mpaka mwisho au utaondoka kabla ya mchezo?
Mimi sasa nina nyota zangu, nina mambo, unajua mimi ni mtu wa nujum na ilmu zangu zinaniambia. Nitaangalia manazili ya siku hiyo Jumamosi. Nikiona manazili yamenyoka, nikiona hajanyoka, yani hajakaa ninavyotaka mimi, huwa sendi kabisa mpirani. Saa 9 mchana nakula volume 3. Nawasha AC, najitia kwenye duveti mpaka saa 1 usiku. Nikiamka naanza kuchungulia simu yangu, nikishaona message za Simba wengi basi najua tumeshinda.
Mambo yanaenda.
Basi ndio ninavyofanya.
Lakini matokeo ya ligi ya Kongo, TP Mazembe akifungwa na FC Lupopo, FC Lupopo moja ya watu ambao mnashabiana, mna uswaiba nao. Yameweza kumpa mwalimu kitu gani? Na je, mwalimu ameweza kuangalia kuisoma TP Mazembe hii ambayo amecheza ligi ya nyumbani?
Mazembe mwalimu wetu ameiona zaidi ya mara 10, 5, 20, yani ameona mara nyingi na katika msimu huu anawajua vizuri, anajua mbinu zao. Ushindi wa Lupopo sisi hautupi dalili, yani ishara zozote kwamba tuwadharau Mazembe. Mazembe bado anabaki huge club, lakini inatupa nguvu kwamba we can. Ndio maana naamini na narudia, wana Simba, unajua wengine wanambia bana Haji mechi kidogo iko chini, mbona vibe lake sio kama la Vita. Tunakwenda kwa utaratibu maalum. Hii mechi tutavunja rekodi na Vita
Hii vibe inaweza ikaongezeka kama nani akienda kuwapokea TP Mazembe, vibe inaweza ikaongezeka.
kuliko na Vita. Nani
Yule uliyekuwa unaongea naye wakati wa game.
hathubutu, hawezi kufanya kosa hilo, hathubutu.
Eh? Kwa nini? Awe. Si ndugu zake?
Shekhe siende. Akienda tu mimi namfyatua. Mimi shehe namfuga mtu, mimi sifugi mtu, mimi sifugi mtu. Mimi sifugi mtu. When it comes kwenye Simba yangu sikuachi. Ukifanya jambo ambalo nitaona interest ya Simba inakwenda utaiharibu, sikuachi. Yoyote lazima nitakufyatua tu.
Unafyatua.
Nafyatua tu, na nikifyatua moja basi kisha habari yake. Hathubutu, ajaribu we. Tuko vizuri, yani tumejipa. Uzuri wake si Simba tunajua hii ni game ya kimataifa. Tunajipanga nje na ndani ya uwanja. Tofauti na timu nyingine zinakwenda kwenye game hizi wanaona kama vile ndio kucheza na Ruvu. Sisi ndio kucheza na Ruvu na ule TP Mazembe. Ndio maana sisi tunafanya vizuri kwenye Champions League kwa sababu tunajua strategy za international games, tunajua strategy za kucheza na Ruvu na KMC, tunajua. Yaani kwenye uongozi sisi tuko vizuri. Kwa hiyo mtu akijaribu tunamfyatua. Na mimi sifugi, mimi sina muhali.
Haya, aje, katika kitu kikubwa umekizungumzia ni mashabiki kuweza kufika katika uwanja kuishabikia timu kama ambavyo wamekuwa wakifanya siku zote. Tuliangalia game ya saa 1 usiku ikiwa imejaza watu kweli kweli, na wengine waliamua kukaa nyumbani kuangalia game hiyo. Lakini mechi hii kuna kitu gani ambacho kinamvutia shabiki? Yaani tulikuwa tunaangalia Inyome, watu hawakuweza kuvumilia kubaki nyumbani na saa 12, wengine saa 11 ilikuwa tayari wako hapo ndani ya uwanja. Kiingilio kiko vipi? Tiketi zinakatwa kwa muda gani? Wale watu wa VIP wanaenda vipi? Kwa sababu kuna kadhia pia, mtu anaangalia anatoa mzigo wake mkubwa afu anapoenda kutokupata kiti, nayo imekuwa ni kero kwa mashabiki.
Swali zuri Patrick. Kwanza tumeweka kiingilio rafiki cha shilingi 4,000 mzunguko ambacho kimeanza kukatwa jana kupitia kwa mawakala wote wa Selcoms wote. Kiingilio hiki cha shilingi 4,000 tumekiweka mpaka Ijumaa saa 6 usiku. Baada ya hapo Jumamosi tutaanza kukata kwa shilingi 5,000. Na tumeweka 10,000 VIP B, 20,000 VIP A, na tutakuwa na zile tiketi zetu za Platinum ambazo ni 100,000, na wenyewe washajua kwamba upatikanaji wake, lakini vile vile zinakupa hiyo fursa ya kupelekwa uwanjani na escort. Unakaa kwenye luxury coach, unapaki gari yako Serena, unapata jezi. Na this time around tunakusudia kwamba jezi watakazopata ziwe zimesainiwa na wachezaji wetu. Lakini nisisitize kwenye suala la watu kukata tiketi mapema. Unajua shida yetu wa Tanzania tunapenda kuchelewa katika yani jambo linatakiwa lifanywe ile siku 5 6 kabla, mtu anafanya siku yenyewe ya tukio. Kwa mfano watu 60,000, watu 50,000 wote wakija kwa pamoja pale uwanjani wakakata tiketi, lazima kutakuwa na msongamano. Kwa hiyo ni washauri wakate tiketi zao mapema. Kila mtu akiwa na tiketi yake, unakwenda tu pale uwanjani saa 7, saa 8 unaingia uwanjani, lakini kila mtu anataka kukata tiketi Jumamosi. Kwa hiyo tumeweka utaratibu kwamba ukikata mapema unakata kwa 4,000. Ukikata siku ya Jumamosi unakata kwa 5,000.
Na namba za viti ziko limited, kwamba sio wakaenda kujaa.
Safari hii umemsikia Mheshimiwa Rais alizungumzia ile, maana yake ile ni agizo kwamba hatuwezi sasa kujaza uwanja kiasi cha kwamba kukawa hakuna hata pa kupumulia. Ni shida sana, inaweza siku kutokea maafa. Umeona mechi na Vita. Kwa hiyo tuta control hiyo na wenzetu wa Selcoms na wenzetu wanaosimamia mambo ya ulinzi na usalama. Naamini tumefanya vikao vingi hapa ambavyo vitadhibiti hilo. Kwa hiyo tutakuwa na utaratibu maalum wa watu ambao, na baadhi ya barabara safari hii tutazifunga Tutatoa maelekezo nadhani kesho barabara gani itatumika kwa ajili ya kujia uwanjani na kutoka, kwa sababu tunaamini mechi ya Mazembe itajaa sana kuliko na Vita, kwa sababu hii ni mechi kubwa ambayo haijawahi kufanyika katika nchi katika kipindi cha last past 10 years back. Haijawahi kucheza robo final ya Klabu Bingwa Afrika. Kwa hiyo siamini kama kuna mwana Simba atakaa nyumbani. Siamini. Unawezaje kwenda kuangalia Simba na Vita alafu ukaacha Simba na Makongo na Mazembe?
Na Mazembe.
Unawezaje kwenda kuangalia Simba na Ahli katika group stage ukaacha kuja kuangalia Simba na Mazembe katika Champions League tena kwenye level ya robo finali? Hii ni mechi kubwa, mechi ambayo ni kisasi. Tunakuja kulipa kisasi. Ni mechi ambayo kila mwana Simba anatakiwa aje, na safari hii hatutaki mtu tufanye kama vile tulivyofanya na Vita kwenye
No.
kipindi cha pili. Si tukwenda na ile vibe la ushangiliaji lilikuwa la hatari. Last week nilikuwa naongea na mtu mmoja anaishi Kinshasa, ni mshabiki wa Vita, ananiambia tulikutana kule Kinshasa jenga urafiki, ananiambia unajua nyinyi Simba silaha yenu ni ushangiliaji wenu na lile nyomi linalojaa. Uwanja ule wa Kinshasa ni mkubwa wa pale, ingawa sio kama wa taifa, lakini ni nadra sana kujaza katika level ambayo inajaa taifa. Kwa hiyo wakija wale Vita wanaogopa. Mazembe kiwanja chao wanachotumia cha nyumbani almost ni kama cha Azam, labda kiko juu kidogo ya Azam, labda nadhani 15 or 20,000.
Wana 25,000.
25 sasa 60,000 brother. 60,000 Mazembe wakilisikia kelele moja tu. Na safari hii tumeweka utaratibu.
Sasa kwanza lile goma lao mnalizuia vipi? Maana lile goma likipigwa, yani hapo haji huwezi kabisa.
Shehe, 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 goma kwanza lile linaloa na mvua.
Lile goma vanga la uhakika lile.
Si katika shehe lile goma hivyo unajua, unatujua Simba tunapotaka letu unatusikia.
Haji, mimi nitakuja kuuliza kwa sababu lile goma linasikika paka kule.
Lile goma litapigwa. Goma halipigiki, hakuna cha ngoma. Sisi shehe tuna sisemi sana, si nikamwaga mchele kwenye kuku wengi.
Basi, basi. Basi. Basi, basi. Nasikia kuna jezi zimegawiwa tayari. Mmedhibiti jezi za Mazembe.
Mimi siamini kama kuna bado wa Tanzania wanafanya kajiujinga hako, kwa sababu niwaambie tu faida nyingine kubwa ambayo Simba na taifa itaipata kwamba tutakapokwenda kucheza semi final ya klabu bingwa Afrika tutawakokota wenzetu, kwa sababu sisi tutakuwa mabingwa tena wa Tanzania. Kwa hiyo tunahitaji twende na wenzetu. Kwa hiyo kupanga ni kuchagua, hiari wacheze klabu bingwa Afrika mwakani au kombe la shirikisho au waamue kuvaa jezi za Mazembe waonekane kituko. Kwa sababu sisi tukienda semi final, chances kubwa za sisi kuongezewa nafasi this season zipo iwapo kama tutakwenda semi final. Kwa hiyo nawaambia washabiki wa timu nyingine wanaojivaliaga majezi ya timu zilizokuja kucheza na Simba waamue la kuamua, aidha wavae jezi za Mazembe au watu wakae kimya au watushangilie, kwa sababu sisi tukienda semi final tutawakokota, sababu sisi tutakuwa mabingwa tena wa Tanzania, no doubt 110%. Kwa hiyo wana hiari kuamua, hatuwezi kuzuiwa kuchukua ubingwa wa nchi mwaka huu. Kwa hiyo sisi hata tukitoa nusu robo finali still tutacheza mwakani Champions League, lakini tukienda nusu finali tutawakokota na hawa akina sie, tunaenda nao, tutaenda nao, tutawabeba beba hivyo hivyo, sababu vinginevyo hawawezi kucheza mwaka. Ndege wataziona zinapita tu kwenye mara Emirates tunakatiza Qatar Air mara yes.
Kwa hiyo Haji, umezungumzia maeneo kadhaa na issue ya ushabiki. Huwa kuna baraka ya mgeni wa heshima. Safari hii mnatarajia nani? Uliniambia mara mwisho tukiongea humu humu kwamba tukifika katika hatua fulani tutamwomba Mheshimiwa Rais aweze. Wapi tumefika huko au yuko mwingine?
Tutamwita siku maalum ile ya kukabidhiana John Raphael Bocco. Hii sasa hivi tutawatangazia kesho.
Kesho tutapata.
Aya, lakini ile siku maalum inshallah ikitokea ndio atakayekuja kukabidhi pale.
Okay. Kwa hiyo kuna taratibu gani nyingine? Maana nasema kwamba kila siku zinapoongezeka Mazembe wanaingia.
Mazembe wamefika leo saa 7 mchana. Wanatishana tishana huko mitandaoni, ndege yao binafsi ya Moise Katumbi. Kwanza sio kweli ndege ile imekodisha, kwa sababu wao lazima wasiane na sisi, wanakujaje, sisi ndo tunawapokea kama sisi ambavyo tutawapa taarifa ujaji wetu. Lakini hata wakija na ndege yao binafsi, sisi tunasaidia nini? Souro walikuja na ndege kutoka kule kwao Souro mpaka Dar es Salaam, wamekula thalatha hapo. Kwanza ukija ndege yako wenyewe, sisi ndo tunapenda, tunakupiga tatu. Bora hata ungekuja na daladala kutoka Lubumbashi wakakata nini Kigogo Kizuiani wakachinja chinja Kigoma, lakini hivi kujitisha ndege, Simba unatisha na ndege.
Kwa hiyo Haji,
Si ndio timu ya kwanza Afrika Mashariki kupanda ndege 1939.
Kuda dadeki.
Tunarudi kwenye encyclopedia hapo. Katika issue ya timu za Kongo zimekuwa zikija hapa mara nyingi, mwenyeji kila anazo akipatia kitu hawataki, kuanzia hoteli, chakula, usafiri na vitu vinginevyo. Wao Mazembe
Mazembe wamefikia Serena. Wanayo hiari kwamba walale Serena, ubwabwa wakalie kwa mamantilie Tandale kama walivyofanya wale Mazembe. Hiari ni yao, sisi hatuingilii katika mambo yao.
kama Vita sio?
Wakiamua walale Serena, ubwabwa wakalie Mbezi au wakalie nani Mbagala kwa Mtogole, sisi haituhusu, sisi sio kazi yetu. Sisi tunasubiri Jumamosi. Wenzao wengi wamefanya hivyo, wameanza Yanga waliowafundisha hivyo, wakawa wenyewe wamelala huku, chakula enda kulia Bagamoyo, chakula kinapikwa Bagamoyo, wenyewe wako Pemba. Wewe ushawahi kuona wapi? Na wakaja wakalaiki kidude. Si ukifanya hivyo ndio unatukera zaidi. Yaani bora hata uje kistaarabu, lakini ukifanya kukwepa kwepa, unakwepa nini?
Nigeria mlipokelewa vizuri sana.
Haina shida, wala sisi tukatai chakula cha mtu, wala tukatai hoteli ya mtu. Mpira ni uwanjani, hizi nyingine mbwembwe tu. Mpira ni pale kwenye pitch, hizi nyingine utajitia mbwembwe. Na unajua wale, mimi nakwambia Vita aliwafanya wafungwe ni Yanga na kupasiri Vita, kwa sababu waliingia washasetiwa, msifanye hiki.
Kwa nini wao?
Kwa hiyo baada ya kuconcentrate na dakika 90 wakawa na concentrate na mambo ya ovyo ovyo mtani, kwamba msile hapa, msipite mlango huu, msikae vyumbani. Wewe ushaona timu gani inakuja na maski kabla ya mechi? Walijuaje hizo dawa zipo?
Si Wakanda?
Ngoja, walijuaje? Yaani walisikia hizo harufu wakati wako hotelini? Kwa hiyo maana walisetiwa. Sasa ile mnaanza kuja maski kabla ya mechi, wachezaji unawaondoa kwenye game. Na ndicho ambacho kama Mazembe, sidhani kama Mazembe watakubali kufanya. Vita wameanza kufungwa kabla hawajaingia uwanjani. Na waliowaponza wanajulikana na Zahera. Sasa sijui ni kama Mazembe kwanza Zahera kule Lubumbashi hawezi kuwasogelea. Unajua Kongo tunajua kuna huku Kisangani na huku kule sio kwake. Akija wanaweza kumwamba makofi. Hawataki wale mambo hayo. Mazembe wana uzoefu zaidi kwenye mambo hayo kuliko nani Vita.
Sawa. Haji, ulikuwepo Ikulu wakati Mheshimiwa Rais amekaribisha timu ya taifa na wewe ukiwa mhamasishaji mkuu katika ile kamati maalum ambayo ilichaguliwa kwa ajili ya kuhamasisha Tanzania kwenda. Katika kauli ambayo aliongea, kauli ambayo aliitoa ni kuhusiana na timu zenu hizi mbili, kwamba iwapo Yanga wanacheza michuano ya kimataifa basi wasije watu wengine wakawa wamevaa jezi za timu ile ambayo wanacheza na Yanga, au Simba nao inakuwa hivyo hivyo. Kauli ile unafikiri rais alikuwa analenga nini haswa?
Rais amefanya jambo jema sana, lakini wengine tulisema mimi mwanzo tulianza hii mwaka huu nilisema Yanga wakati wanacheza mechi, nadhani walicheza sio na timu gani, walitolewa kama kawaida yao raundi ya awali. Nikawaambia wana Simba, unazo njia mbili za kufanya, ama usende uwanjani kwa sababu uipende Yanga, au ukenda kaa kimya, au shangilia Yanga. Na mimi napita mule mule. Tusilipe kisasi hiki walichotufanyia Yanga msimu huu mpaka cha kuwapokea na wageni wetu na kutembea nao. Tusifanye hivyo, uungwana na vitendo. Wakipata fursa ya kushiriki, najua wanaweza wakashiriki labda CAF mwakani Confederation, au wakashiriki Club Bingwa Afrika kama sisi tutavuka, vyovyote itakavyokuwa. Wao na Azam wanagombea gombea hizo nafasi. Wakishiriki mwakani, huipendi sana Yanga, kaa nyumbani. Kwa hiyo ushiriki, sababu mimi siamini kama Mtanzania mwenye akili timamu kabisa unavaa jezi ya timu ya mpinzani, yani anayecheza na mpinzani wako kisa tu kwa sababu ya kucharurana. Unaacha utaifa wako, unaacha heshima nchi yako. Mimi naomba, siamini, Mungu akinijalia nikiwa na uhai na majaliwa na mwakani labda wakajaliwa wenzetu tukawabeba tukaenda nao. Kama ninavyopiga debe mechi zetu, nitakwenda kupiga debe mechi zao kwa sababu mimi naamini katika nchi kwanza. Mimi naamini katika nchi. Mimi ni Mtanzania kabla kuwa mwana Simba. Sijazaliwa afu nikaambiwa huu Simba, nimezaliwa Mtanzania. Birth certificate yangu imeandikwa mimi Mtanzania. Na birth certificate za Watanzania wote zimeandikwa hivyo. Hamna birth certificate ya mtu imeandikwa wewe mwana Simba mwana Yanga. Kwa hiyo taifa letu likae mbele. Kama Mtanzania unakuwa mtu ovyo ovyo unavaa jezi ya timu nyingine. Sisemi hivi kwa sababu sisi tunacheza kesho kutwa, labda niwaombe Yanga waje kushangilia. Sihitaji hilo. Sababu Simba tuko wengi sisi. Lakini niwaambie tu kama Watanzania, hili ni jambo la hovyo na halifai kuigwa na wana Simba. Mwakani hatutafanya hivyo.
Kwa hiyo Haji,
Tunataka kuwaonyesha kwa vitendo sisi tutakuwa waungwana.
kwa hiyo Zahera alichokifanya kuwasaidia Wakongo wenzake ilikuwa ni sawa kabisa, si Wakongo wenzake wale?
Kitu cha ovyo. No, kwa sababu yule ana work permit ya Tanzania. Hajapewa work permit ya kufanya kazi na Vita. Working permit yake ni ya kufanya kazi Young Africans Club ya Tanzania.
Kwa hiyo hakupaswa kwa nani watu wenzake.
Hawezi.
Hawezi.
Passport yake imeandikwa Kongo.
Kwa sababu hapa yeye yuko Sheikh ana kibali cha wizara yetu ya kazi kinampa ruhusa kufanya kazi na Young Africans.
Ana damu naye hapa.
Hakimpi ruhusa kufanya kazi na Wakongo wenzie. Wakongo wenzie angeomba kibali cha kupiga, kuna FM Academia, kuna nini, angeenda kupiga dance kule.
Haji bwana, uishi maneno. Sasa umelipiga hilo na ningependa tena kulizungumzia kwa mara nyingine tiketi pamoja na uendaji katika mchezo huo wa siku ya Jumamosi.
Mechi kwanza ni saa 10. Na wasisitiza sana watu tuanze kuja mapema. Lakini msisitizo wangu mkubwa ni kukata tickets mapema. Wakikata mapema watu watawasaidia vyombo vya usalama kudhibiti vurugu. Watasaidia kufanya hata uingiaji kwenye mageti uwe rahisi. Lakini niwaombe kwa kutumia fursa hii, mimi kama vile mjumbe wa kamati ya timu ya taifa na naongoza kamati ile ya hamasa, kamati ndogo ya hamasa ya kamati ya timu ya taifa. Tuna mechi vile vile inahusu Twiga Stars. Hawa ni kina dada zetu, kina mama zetu. Kama Mtanzania mzalendo kabisa, niwaombe hususan kina mama wote, kiingilio 500 kwa wanaume 1000. Unakosaje hiyo mechi? Kwa sisi Ijumaa tutakwenda pale kuisupport Twiga Stars, na niwaombe wana Simba, kwa sababu sisi ndio tunaojaza uwanja, sio siri. Hata juzi lile vibe uliona pale taifa lile la Tanzania na Uganda, asilimia 95.55 ni Simba.
Yeah. Oh.
95.5, tena nimepunguza, sio 95, 99.999 ni wana Simba waliokuwa pale. Kwa hiyo ni waombe wana Simba.
Kwa hiyo Watanzania wote Simba. Watanzania wote Simba.
Sasa kwani unaenda mpirani? Wako Yanga, kwani waendaji mpirani wao wajui? Kwa si umelionyesha vibe la Simba.
Sawa. Sasa Haji, ngoja tuongee kitu kimoja.
Kwa hiyo niwaombe waje mpirani tushangilie nchi yetu.
Safi.
Na Yanga vile vile ukipata na ninjo buku hiyo. Najua kweli mnaendelea na mambo yetu ya kuchangisha, lakini 500 mtashindwa ubuku.
Haji, weka vizuri sasa washabiki wa Simba. Jana uliongea kwenye press idadi ya wachezaji wanaomba wenyewe kuja kuhamia Simba.
Na wako wengi leo imeongezeka.
Lakini kuna swala moja tu hapo hapo.
Ngojea kwanza, ngojea.
Kwa watu wa Simba kwanza hapo Haji, watu wa Simba. Ni kweli, hebu waaminishe, maana yametoka maneno kwamba Chama Okwi, Chama na Okwi sijui kuna matatizo gani ndio maana wakusafiri.
Hapana, wameongezeka leo kabla ya kuja hapa kwako studio. Hakuna Simba Sheikh.
Hebu niweke sawa shehe.
Simba haina tatizo na mchezaji yoyote. Simba ndo club kubwa East and Central Africa. Kila mchezaji duniani hupenda kuchezea club kubwa. Ndio maana wachezaji wakubwa walio Ulaya ndoto zake za kucheza Real Madrid au Barcelona. Hizi Manchester, Arsenal ni matokeo tu, inakuwa kwa sababu hamna namna. Lakini kila mchezaji atakucheza Barcelona au Madrid. Na kila mchezaji East and Central Africa anataka kucheza Simba. Alafu sisi hatuna mpacha, sisi tuko wenyewe, kila mchezaji. Maombi jana alikuwa mpaka mimi naondoka pale kwa 104, leo imefika 143. Baada ya kusema kumbe watu wakaona njia nyepesi ni kutuma maombi. Na hata sijui nitajibu vipi. Nataka nimalize mechi na TP Mazembe ndo nikae nianze kumjibu mmoja mmoja na kupata mawazo ya mwalimu
Kabla hujatoka Haji, dada zetu, watoto wetu wanakipiga na Kongo kuwania tiketi ya kwenda katika michuano ya Olympic.
ya Olympic.
Na pia upo katika kamati ile, ingawa sasa hivi umekutwa na majukumu ya klabu yako zaidi. Mechi inapigwa siku ya Ijumaa na bado mwenyekiti wa chama cha soka wanawake ana tiketi za bure ambazo zinagaiwa, lakini pia support inahitajika kwa ajili ya timu hii ya wanawake.
Kwanza tuna bahati kama Watanzania. Sasa hivi nchi inazungumzia football, nchi inazungumzia mwelekeo mzuri wa soka letu la wanaume na wanawake. Hii ni bahati ambayo Mheshimiwa Rais wetu nadhani amekuja nayo katika utawala wake. Sababu mimi sijawahi kuona katika kukua kwangu kwamba yani nchi imetamalaki na mambo ya soka zaidi kwa muda wa miezi mitatu. Yani watu wanazungumzia mpira tu. Kwa hiyo ni heshima kwetu wa Tanzania. Kwa hiyo mimi niwaombe tena na tena na tena. Heshima hii inajenga taifa letu katika sifa kubwa. Olympic ile ndio tournament kubwa kuliko yote, kuliko World Cup. Labda Tanzania hawajui. Tournament kubwa kuliko yote duniani ya kwanza ni Olympic. Ya kwanza, alafu nakuja World Cup. Yaani hizo ndo tournaments kubwa. Kwa hiyo tutakapofuzu kwenda Japan 2020, hatujawahi kufuzu, yani kama nchi kwenye football hatujawahi kufuzu. Nafasi yetu ipo kwenye timu ya Twiga Stars, wanayo chances, wameonyesha uwezo. Na hawa Twiga Stars tukiwa motivate, tukiwa support fully, unaweza kukuta maajabu. Kuna siku akafanya mambo makubwa sana.
Kwa hiyo tusiweke imani yetu kwenye wanaume tu, twendeni na wanawake tukawa support, wanacheza na Kongo. Alafu inakuwa raha, tunawapiga dada zao Ijumaa, Jumamosi tunawapiga kaka zao. Huo ni raha. Yaani imekuja hizo back to back kwa makusudi yake tu, ratiba hiyo imekuja makusudi yake tu. Kwamba tunapiga kina mama Jumamosi, Ijumaa, Jumamosi tunawapiga wale wengine wa Mundende, alafu tunawakaribisha, tunaweza tuna party Serena Ijumaa na Jumamosi, tunawakaribisha pale, tunapiga vibe, alafu naambia nyie chezeni huku mnacheza kwasa kwasa, nyie wengine chezeni Nzawisi. Wanatuburudisha Tanzania baada ya kuwapiga. Kwa hiyo tujae tu pale. Mimi naamini nitaongoza maelfu ya Watanzania wenzangu kwenda kushangilia. Na mimi siku hizi style yangu unajua sky huku VIP. Sitaki kukaa huku kwa wakubwa. Mimi nakaa kule kwetu kule Kululu kule. Ndio napopenda mimi. Kule ndo kuna lile vibe la mpira. Unapata kuona kwamba sasa niko stadium nashangilia klabu yangu au nchi yangu.
Ahadi ya Taifa Stars ilikuwa pati la maana na tukaliona likadondoka. Simba akimchapa Mazembe hapa na kule inakuwaje?
Mimi sasa hivi nawaomba wana Simba tusianze sherehe hata tukimtoa Mazembe. Tusianze sherehe.
Naendelea mbele.
Kwanza yani mpaka pale ile tena kidile mwali kivika. Maana tunatoka nalo taifa pale tunapita nalo hivi. Nadhani bwana mkubwa atatuzuia kupita nje ya Ocean Road siku hiyo atatuambia bwana piteni. Tushachukua kombe cha Afrika. Anapita na sisi mpaka Msimbazi.
Shukrani sana Haji, na tutakuwa na Haji tena siku ya Ijumaa, atakuwepo katika studio zetu katika kipindi kingine cha Viwanjani kuweza kuzungumzia pale ambapo Simba amefikia katika maandalizi ya mchezo ambao utachezwa siku inayofuata, siku ya Jumamosi. Haji, nikutakie kazi njema, na cha kusisitiza tu, jaribu kuangalia mpira mpaka mwisho, usiangalie mpira nusu nusu. Sawa ndugu yangu?
Haya, tajaribu inshallah. Shukrani sana Patrick.
Shukrani sana. Karibu sana.
Asante sana.
Naam, na Haji namalizana naye sasa hivi, lakini baada ya kumalizana na Haji tukienda katika matangazo kidogo, tutarudi kwenye soka la wanawake. Mwenyekiti wa chama cha soka la wanawake pamoja na makamu wake wataingia hapa kutupa mikakati ili wewe uende kuishangilia Twiga Stars ifuzu kwa michuano ya Olympic.
Asante sana.
Naam, niliweza kukujuza pale mapema kabisa wakati naongea na Haji Manara kwamba leo hii tuna majukumu mawili, jukumu la timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania Twiga Stars na jukumu la Simba, ambazo zote weekend hii zitakuwa zinacheza mechi muhimu kwa ajili ya michuano mbalimbali. Simba wao wakiwa katika klabu bingwa barani Afrika, lakini Twiga Stars wakielekeza tiketi yao kwa ajili ya michuano kuwania nafasi ya kufuzu katika michuano ya Olimpiki wakicheza na timu ya Kongo. Na niliwaambia pale mapema basi nitakuwa na wageni wangu wawili ambao wamefika studio, na nichukue muda huu ni kwa heshima na taadhima kuwakaribisha wageni wangu ambao ni mwenyekiti wa chama cha soka la wanawake nchini Tanzania Amina Karuma pamoja na makamu wake Mama Rose Kissiwa. Karibuni sana wageni wangu. Nasema heshima ya kina mama mpaka mimi mwenyewe leo natoka leo, yani kwamba nasema karibu. Karibuni sana. Leo nakaribisha kwa nani yote. Mwenyekiti.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana hapa Mama Rose.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu kwenye kiti.
Asante sana.
Karibu kwenye kochi. Bado nasema kwamba ni furaha, maana yake tumeizungumzia michuano ya Olimpiki na raha moja kwa sababu na mimi katika wale wawakilishi wa wachezaji mimi ni mjumbe katika kamati ya Olympic. Kwa hiyo naelewa vizuri inapozungumziwa nafasi kama hii na soka la wanawake katika michuano hii ya Olympic. Maandalizi mwenyekiti yako vipi? Timu yetu, vijana wetu, wadogo zetu wako katika hali gani chini ya kocha Bakari Shime?
Asante sana Patrick. Kwanza nishukuru kutukaribisha hapa studio. Tunashukuru sana. Timu yetu itacheza Jumamosi, Ijumaa na DR Congo. Mechi itakuwa saa 12 jioni. Maandalizi kwa kweli yako vizuri sana. Wachezaji wetu wako vizuri, wana ari kubwa, na kwa kweli wewe unatujua sisi. Sisi ni mabingwa. Mara nyingi tukienda kwenye mashindano tunakuwa tumedhamilia, na kwa kweli wamedhamilia kuiwakilisha nchi.
Yeah. Mama Rose, nikuangalia pamoja na chairman hapa nakumbuka mbali sana na kukumbuka Enzi hizo sponsorship hamna, unasema tu twende tu, wacheze sayari, wacheze nani, ili mradi tu waweze kuwa na vimashindano vidogo vidogo. Naam, na naona mmeunganisha nguvu vizuri na mnapigana katika hili kuhakikisha kwamba timu inafuzu kwenda katika michuano hiyo.
Kabisa kabisa.
Na moja ya mambo mlisema kubadilisha timu, kuweka pia wasichana ambao walikuwa bado hawana nafasi katika timu. Mchanganyiko mnauonaje na yale maandalizi ambayo yanaendelea?
Asante ndugu Patrick. Kwa kweli kwanza ni furaha yetu sana kutukaribisha hapa kwenye hichi kipindi ambao Watanzania kwa umoja wao wanatusikiliza kama alivyosema mwenyekiti wangu. Yaani tuko vizuri, tumejiandaa na ule muonekano sasa hivi ambao Watanzania wengi waliokuwa wanautaka wa wachezaji, kwa sababu yani siku zote mmeng'ang'ania wachezaji hawa wachezaji hawa, na ilikuwa tatizo kwamba kulikuwa ligi imetusaidia sana kupata sura mpya. Nafikiri hata ukifika viwanjani kwenye ligi kwa kweli mikoani huko kumechemka, Dar es Salaam kumechemka, kwa sababu ligi yenyewe inachezwa Womwendawe. Kwa hiyo tumepata wachezaji wengi ambao wamejumuishwa kwenye timu ya taifa. Na sasa hivi kwa kweli makocha wana kazi na wanaandaa vizuri wachezaji na wako vizuri vijana wetu.
Ulivyoingia na mpango mkakati ulisema ni kwamba lazima ligi ichezeke ili kuweza kupata tunachosema kwamba wachezaji waweze kupata uzoefu, wawe katika fitness ya kuweza kucheza.
Ndio. Ndio.
Na tukizungumza kwa ukanda wetu huu hata kusini mwa Afrika, ni ligi ambayo ni ligi kubwa ya wanawake kuliko ligi nyingine.
Ndio.
Imetoa mchango gani mpaka sasa hivi hapa tulipo na kwa fitness ya wachezaji wetu ambao wanaenda katika mashindano makubwa?
Kwanza ligi yetu niweke vizuri kidogo. Ligi yetu ni ligi bora sana hapa, miongoni mwa ligi bora sana hapa Afrika. Na imesaidia kuleta ushindani miongoni mwa wachezaji wenyewe. Halafu imetusaidia sisi pia, kama ulivyomuuliza hapa makamu mwenyekiti wangu, kwamba tumekuwa na nafasi kubwa ya kuchagua sasa wachezaji. Na sio hilo tu, lakini sisi tulipoingia tulikuwa na hiyo kwamba lazima tucheze ligi ili tuweze kufanya ni awareness ya huu mchezo. Kwa hiyo sasa hii ligi inasaidia pia kuleta awareness ya huu mchezo wa mpira wa miguu kwa wanawake. Tumekuwa tukipata sasa watu wengi wakiwa wanataka kuingiza timu zao kuja kucheza. Na labda nikwambie kitu kingine kwamba niwaambie Watanzania kwamba tuna ligi pia daraja la kwanza. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna timu mikoa mingi inataka kuleta timu. Kwa hiyo ni kwa nini? Ni kwa sababu sasa tulikuwa na ligi kuu, tumekuwa na ligi yetu kuu ambayo ni ligi nzuri na ina udhamini.
Yeah. Okay, ni jambo kujivutia kabisa. Na mlivyoenda katika michuano ambayo bado inazungumzwa, nafahamu kwamba rekodi ya Twiga ambayo Watanzania wengine wanakuwa wanaisahau kwamba kucheza michuano ya Afrika hii Twiga wamekwisha kucheza.
Tumeshacheza.
Kuchachafya timu ukanda huu wa Afrika Mashariki, Twiga wamekuwa ni vinara katika hilo. Na kwenda kucheza na timu kubwa Kamerun na timu nyinginezo ambazo zimekuwa zikisifika zaidi kwa wanaume, na watu wengi taswira yao wamekuwa wakiona kwamba timu ikicheza na Twiga itaipiga, wanakuta vinginevyo.
Ndio.
Mlienda Rwanda, mashindano yale ya Rwanda yalitoa fundisho gani? Nini ambacho mlikiona katika kuongezea kwa timu hii ya Twiga Stars ambayo Ijumaa itakuwa na kibarua cha kutafutia tiketi ya michuano Olympic?
Asante. Kwanza nikurudishe nyuma kidogo kabla ya kwenda Rwanda.
Yeah.
Sisi tuli make history, tulifanya history timu yetu ya wanawake kwa mara ya kwanza mashindano ya CECAFA yaliyofanyika nchini Uganda. Tukawa mabingwa. Na tumeshakuwa mabingwa mara mbili mfululizo. Umeona? Baada ya hapo tukaja kwa tena mashindano ya Rwanda ya Afrika Mashariki. Tukachukua tena ubingwa. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba timu yetu kwa kweli katika ukanda huu iko vizuri.
Yeah.
Na ametufundisha mengi. Tumejifunza mengi kwa sababu kulikuwa na timu mbalimbali pale katika mashindano. Mwanzo tulianza kwa kusuasua, lakini of course benchi la ufundi waliona matatizo yako wapi, wamerekebisha. Watu hawakutegemea kama tunge, lakini tukachukua ubingwa. Na hata hivyo sisi tumeshacheza na timu kwenye mashindano hayo kwenye AFCON, tumeshacheza na South Africa, tumeshacheza na Cameroon, tumecheza na Nigeria. Kwa hiyo wana uzoefu. Wana uzoefu na wako vizuri kwa kweli, tunajiandaa vizuri. Na tunashukuru kwa sababu kwamba kama alivyosema mwenyekiti hapa, kuna sponsorship na Serikali inatubackup, inatusaidia vizuri pamoja na uongozi mzima wa TFF, tuko vizuri kwa kweli.
Mwenyekiti, mliangaliwa sana katika michuano hii.
Ndio.
Watu wengi walizidi kuona ubora wa kile ambacho mnakifanya katika soka la wanawake kwa ukanda huu, na ndio maana mpaka sasa hivi macho ya wengi katika michuano hii, hasa mchezo huu dhidi ya Kongo, yamekuwa ni wanaangalia kwa jicho la ukaribu zaidi kwamba ubora mnaonyesha katika michezo hii ambayo ilifanyika Rwanda na ubora ambao wachezaji wanao, imekuwa ni kama kesi ngumu kwenu kuweza kupaniwa katika haya.
Ndio.
Wale ambao walikuwa na nyinyi Rwanda na wale ambao sasa hivi wanakuja kucheza dhidi ya timu ya Tanzania watakuwa wameona mambo mengi. Kwa hiyo sasa Ijumaa tunategemea nini ndani na nje ya uwanja? Nini ambacho sisi wa nje ya uwanja tunapaswa kufanya, lakini wa dada zetu ndani ya uwanja watatufanyia pia?
Kwanza nieleze kidogo. Ukiangalia hii timu yetu hii ya wanawake tunayo muda mrefu kidogo. Iko muda mrefu. Mwalimu wangu Shime namshukuru sana, ameweza kutusaidia kuturudishia kombe letu. Mwalimu Shime alikaa akaangalia, almost ikachukua ile ile timu, lakini kaongezea. Tunataka kuwapa na wengine uzoefu.
Ndio.
Sorry. Kwa hiyo sisi hii timu yetu ni timu ile ile tulionayo na ni timu nzuri ambayo imeshachukua vikombe back to back. Ile mara ya kwanza Uganda, tukaenda Rwanda. Kwa hiyo ni timu yenye uzoefu. Kwa hiyo Watanzania wategemee kwamba kuona soka zuri, kupata matokeo mazuri kutoka kwa hawa vijana wetu ambao wana ari na wamejizatiti na wamesema kwamba kwa kweli sisi tunataka kumfurahisha rais wetu, tunataka kuendeleza kumfurahisha rais wetu na viongozi wa juu wa serikali kama ambavyo wamefanya wenzetu Taifa Stars. Kwa hiyo wategemee kuona kandanda safi na matokeo mazuri sana ya ushindi. Lakini pia niwaombe sasa, niwaombe Watanzania. Watanzania ndio mtakaotubeba. Kwa sababu nafikiri mzungumzaji wa kwanza mwenzetu Haji hapa amezungumza, amesema kwamba wao wanacheza hapa, Simba wanacheza hapa, kwa hiyo wanahitaji matokeo mazuri, na sisi tunacheza hapa tunahitaji ushindi wa mabao mengi ili tukienda Kinshasa tukarahisishe kazi. Kwa hiyo tuwaombe Watanzania wajitokeze kwa wingi, waje watushangilie, hatutawa disappoint kwa sababu ni timu ambayo wanaijua, wanatujua namna gani huwa tunacheza. Mara zote tumekuwa tukifanya vizuri nyumbani. Wajitokeze kwa wingi, akina mama wenzangu wajitokeze, na kiingilio ni shilingi 500 jamani.
Shilingi 500.
500 tu kwa kina mama.
Yeah.
Kina baba shilingi 1000. Tuna uhakika kabisa kina baba hamwezi kukosa. Manake kama mnaingia mipira mingine shilingi 5,000, 6,000, kweli shilingi 1000 mtashindwa kuja kutusupport? Mimi na uhakika mtakuja. Kwa kweli tunaomba mjitokeze kwa wingi sana kuja kutusupport.
Yeah, nimesikia pia katika kuhamasisha wakina mama kuna baadhi ya tiketi ambazo utaanza kuzigawa kuhakikisha kwamba wanafika uwanjani kuipa support timu. Hizo tiketi utaanza kuzigawa lini na kwa namna gani?
Tumekuwa tukifuatilia wenzetu wa Selcom ambao ndio wanauza ticket, wao wamekuwa wakiuza za Simba sasa hivi. Kwa hiyo za kwetu zitaanza kuuzwa kesho.
Ndio.
Na nirudie kushauri na mimi kama alivyoshauri mwenzetu Haji kwamba jamani, nunueni tiketi mapema. Mchezo unachezwa saa 12 jioni, ndio. Lakini mkinunua mapema mkaanza kuja uwanjani itafurahisha. Yani tukifika sisi pale tunakuta shamra shamra zimeshaanza, tukiingia na sisi kwa kweli mtatupa moyo sana. Lakini kuna tiketi 300. Kuna tiketi 300 kwa kina mama. Kwa hiyo na tiketi zitaanza kutoka kesho. Niko na mdogo wangu mmoja anaitwa Fatuma Likwata. Anafanya kazi kule Clouds. Kwa hiyo Fatuma, mimi nitatoa namba yangu. Halafu watu watanipigia wanaotaka hizi ticket ili nijue namna ya kuwasiliana na Fatuma ili awape hizo ticket.
Wapatia.
Lakini ticket 300 zipo kwa kina mama bure kabisa. Na chache tunaweza lakini nisingependa watu waje wazikute kiwanjani kwa sababu watu hawatazifuata zilipo, watu watakuwa na excuse kwamba mimi nimechelewa na nini. Watu wapige simu Waje waambiwe kwamba tiketi ziko wapi, waje wazichukue tiketi, tuje tuishangilie Twiga Stars ambayo siku zote inatupa starehe.
Naam. Mama Rose, yes. Wanao Mwalala, Mwanahamisi bado wako fiti, kasi ile ile, manake imefika muda mrefu tokea alivyostaafu Esther Chabruma. Watu wanamwangalia Mwanahamisi, wanamwangalia, nimemwona hapo pia Fatuma, lakini nimeweza kuona sura nyingi za wachezaji ambao nyuma huko wengi walikuwa wanaishia shule maeneo ya kawaida, lakini wengi nimeona sasa hivi ni wa sekondari na wamekuwa katika uniform. Nimeona pia amempromote Edna kuweza kukaa katika benchi lile. Esther Chabruma naye nimeona yuko katika benchi, imeonyesha jinsi mlichokuwa mmezungumza mwanzoni, kujaribu kubadilisha mfumo na kuweka wale ambao wengine walikuwa wanaogopa tu kwamba fulani yupo siwezi kucheza. Sasa hawa kwanza wakongwe wako vizuri kiasi gani, na Mwalimu Shime anasemaje combination yao sasa tunatoka na migoli mingapi hapa ili Kongo kuleta tukarelax tu?
Hapa kama mnavyojua kwa kweli hapa nyumbani hatoki mtu salama.
Yeah.
Ehe. Na mwalimu ametuahidi, Mwalimu Shime ametuahidi na msaidizi wake Edna Lema ametuahidi kwamba mambo ni mazuri, vijana wako fit kutokana na mambo moja moja. Kuna mchezaji mmoja aliumia lakini anaendelea vizuri.
Ndio.
Lakini hawa wakongwe ndio unavyoona hata wenzetu wengi, yani damu changa inachanganyika na wale wakongwe. Wale wakongwe ndio wanaowaelekeza wale vijana. Kwa hiyo mchanganyiko ni mzuri na Mwalala bado yuko vizuri. Yuko vizuri Mwalala kwa kweli.
Mwenyekiti, tunamtegemea nani kuwa mgeni rasmi kwanza katika mchezo huu?
Mgeni rasmi labda kesho atajulikana. Katibu wetu Kidau anafanyia kazi, lakini hata hivyo watu wajitokeze, waje tu, waje watatukuta pale na sisi tutashirikiana nao kushangilia kuhakikisha tunapata ushindi. Lakini labda niseme jambo moja ambalo Watanzania kidogo, kwa nini nimekuwa nikisisitiza mpaka tunatoa tiketi 300, ni kwamba jamani, wenzenu haya mashindano ni mtoano. Sisi kila mechi kwetu ni fainali. Kwa hiyo tunaomba sana sapoti yenu ili tuweze kuwatoa Kongo, tuingie raundi ya pili, raundi ya tatu, ya nne, hatimaye ya tano.
Raundi bado nyingi, baada ya mechi hii bado kuna raundi nyingine 4.
Kwa hiyo tuombe sana Watanzania wajitokeze kwa wingi, tuje tushirikiane kushangilia, kuwapa hamasa vijana wetu ili tuweze kupita hizi hatua, tukacheze fainali, tukacheze kwenye Olympic. Na niseme kitu kimoja, niwaombe Watanzania kwamba jamani, mje watoto wetu sasa umefika wakati ambao na wao waonekane wakacheze nje, kwa sababu sisi hatuna wenzetu hizo timu tutakazoshirikiana nazo, hata majirani zetu hapa Kenya, Uganda, wana wachezaji wa kulipwa. Na ukiangalia kwenye mitandao yetu sasa sisi tukiangalia watu wana bosti, manake wanaringishia kwamba oh, tumeshashusha wachezaji wetu sijui 6 wameshakuja, wale wanacheza wapi, wanacheza wapi. Sisi haitutishi kama alivyoongea Haji, haitutishi kwa sababu sisi tunawafunga tu na wachezaji wao hao hao. Lakini mimi kwangu hao mabinti wapate nao ni ajira, wapate watoke wakacheze. Tuna wachezaji wazuri kina Mwanahamisi, Asha, wewe unawajua wachezaji wetu wapate nafasi nao, ndio nafasi yao ya kuonekana. Wataonekana wapi? Hatuja qualify AFCON. Wangeweza kuonekana kwa sababu kuna watu waliocheza AFCON wamekwenda, wamenunuliwa, wamekwenda Barcelona, wamekwenda China, nchi zile walizocheza wengi wengi wachezaji wao. Lakini sisi hatujapata nafasi hiyo. Hii ndio chansi, lala salama. Hao wachezaji unaozungumza, kuna wengine sasa ndio wanakwenda sasa, wanakwenda. Lazima tuseme ukweli kwamba ndivyo ilivyo, ndio ilivyo uhalisia wenyewe kwamba tunakwenda tunaondoka.
Wanamalizia muda wao. Ndio uhalisia wenyewe.
Sasa wataondoka, wanaondoka namna gani wasichana wangu? Nao ni wasichana wanacheza mpira mzuri. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania wajitokeze, waje watoe hamasa ili tupate nafasi pia na sisi kusema kwamba tukiita Twiga tunasema kwamba Mbwana Samatta, kama wenzetu wanavyosema Mbwana Samatta, sijui nani anakuja nani, na sisi tunasema aha, sasa anashuka Mwanahamisi, tunamshusha Asha, tunamshusha nani, timu yetu imetimia. Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania wajitokeze kwa wingi, Kuja kushangilia.
Na mwenyekiti, labda katika swala hili Watanzania wengi sasa hivi nao wamekuwa wakijiuliza, na ni swali ambalo kweli nimeulizwa kabla ya kuja hapa. Kamati imefanya kazi kubwa sana kwenye timu ya wanaume, na mara nyingi inapokuja timu ya wanaume msukumo unakuwa ni mkubwa zaidi, na pale inapokuja timu ya wanawake msukumo hauwi tosha kama ule. Kamati imesheni, tunajua ina watu wa namna gani na ahadi walizotoa, kwa ahadi ambazo zilitolewa na sisi tulizisikia kwamba wakitoka hapa kuna under 17, kuna Twiga, lakini msukumo umekuwa tofauti. Unadhani ni nini ambacho kinafanya msukumo wa Twiga Stars usiwe mkubwa au wa soka la wanawake? Tuseme tuko timu ya taifa ya wanawake wa Tanzania ambayo ina michezo yake inakaribia na timu ya wanaume, inakuwa msukumo wake ni mdogo kuliko ile ya soka la wanaume, na ingawa hawa wamekuwa wakifanya vyema muda mrefu.
Labda kwenye kamati hili, kwa sababu kamati sasa ile ambayo ilichaguliwa na ile ikiongozwa na Mheshimiwa RC wetu Makonda, ile sasa inasimamiwa na TFF.
RC.
Kwa hiyo nadhani wanafanya, hawawezi kutuacha, hawawezi. Tunamwamini sana Mheshimiwa Makonda, ni mtu wa michezo, ni mtu ambaye anaingia hapa na pale, yuko kwenye social kila mahali. Kwa hiyo manake anatusikiliza, yuko mahali anatusikiliza na atatusurprise. Mheshimiwa tafadhali, atatusurprise tu, mimi najua. Kwa hiyo hilo hatuna wasiwasi nalo, atatusurprise kwa vyovyote vile ambavyo yeye anaweza, na tunamkaribisha sana. Kwa hiyo hilo sitalizungumzia la kamati ile kule, lakini kuzungumzia mpira wa wanawake kwa ujumla kwamba kidogo kidogo unakuwa msukumo wake ni utamaduni, niseme ndio natural tu, niseme ndio ilivyo kwenye culture, kwa sababu sio sisi tu unavyoona kwamba Tanzania, lakini hata labda tu extent inatofautiana kwamba hawa wako hivi, lakini huko kote ndio hivyo. Na ni kwa nini? Ni kwamba sasa ndio tumeingia na sisi jamani, ndio tunapenya sasa kwenye soka. Kwa hiyo ndio hatulaumu, lakini ndio tunapenya, ndio tunatoka sasa, ndio tunaanza kuonekana. Kwa hiyo mimi na uhakika kutafika mahali tu tutakuwa sawa na wanaume. Ni vile tu kwamba sasa unaona kama hapa tunakuja kupiga sana debe na nini na nini, lakini ni vile kwamba sasa watu walikuwa si walaumu, watu walikuwa hawajauzoea mpira kuchezwa na wanawake, lakini sasa wameanza kuzoea. Unaweza kuona kwenye ligi zetu wanakuja wanajaa. Kwa hiyo mimi na uhakika kabisa baada ya muda mfupi tutafika tu mahali pazuri.
Makamu Mama Rose.
Yes.
Tunasema kwamba tuliangalia soka na jinsi vile ambavyo tunakwenda, na mwenyekiti ameweza kuzungumza kwa urefu sana, na yani unamhisi, unafeel kwamba kuna kauchungu kale, jamani, hebu ipokeeni hii, na hamna sehemu ambayo inatoa scholarship nyingi kama katika soka la wanawake, hasa kwa nchi za Scandinavia na Marekani na Canada, ambapo kwa kuna nafasi hiyo kubwa zaidi, na nadhani ndio maana mwenyekiti akanazungumzia kuhusu kuweza kupatikana kwa nafasi na watu wakaenda huko. Lakini sasa Wakongo wamekuja hapa, tumeweza kuangalia na mmezidi kuhamasisha jinsi gani watu wanatakiwa waende wakaisaidia, wakaishangilie timu yetu ya taifa. Kwa vijana wetu, nini wanatakiwa kiweke akilini kwa ajili ya mchezo huu na ile inayofuata ambayo mwenyekiti amezungumza kila mchezo ni fainali?
Vijana wetu wanachotakiwa mindset zao, yani wajielewe, wajitambue kwamba sasa hivi wanaenda kuwakilisha taifa. Umeona? Kila mchezaji acheze kwa ari, kila mchezaji acheze kwa nafasi yake. Kwamba mimi sasa ni Mwalala, mimi sasa sijui ni Asha, mimi sasa nachotakiwa nilichoagiziwa na kocha wangu ndio hicho nikifanye uwanjani. Umeona? Hapa mwenyekiti amesema kuna exposure, utaonekana. Hapo vipindi vya nyuma tulitoa na sisi wachezaji kwenda kucheza nje, kama unavyosema kina Chabruma walitoka na Sofia Mwasikile walitoka wakaenda nje, lakini tangu hapo tena vuguvugu likawa limetulia.
Kina Sweet.
Lakini sasa kwa sababu tumeanza tena upya, mimi nasema kama tumezaliwa upya. Kwa hiyo wachukue hiyo fursa, hiyo ni fursa. Soka ni ajira. Na sisi baada ya muda fulani tujisifie kwamba na sisi tutashusha. Jamani, anakuja Mwanamisi naye yuko Canada sasa hivi anacheza professional football. Na tunamtegemea, sijui yuko nani, tunamtegemea atakuja. Mimi nawasihi sana na nawasisitizia wachezaji walitambue hilo, wacheze kwa fursa, wacheze, kila mtu acheze kwa nafasi yake. Sasa Afuate maagizo ya kocha. Nafikiri tutafika, tutafanya vizuri. Na pia hivyo hivyo kwamba zile tamaduni zilizokuwepo kwamba mpira wa wanawake kwenda kucheza mpira wa kiume ni kama vile uhuni sijui nini, kitu hicho sasa hivi hakipo. Kilikuwepo, lakini sasa hivi kidogo kidogo kwa kweli tunaelimika na ile tuseme kwamba mafunzo, tunashukuru pia vyombo vya habari kuhamasisha watu. Sasa hivi hata mpirani wanajaa. Zamani kulikuwa hakuna kabisa watu mpira, sasa hivi wanajaa. Kwa mfano kuna mechi tulikuwa tunacheza kule Chamazi, mpaka kuna mechi fulani uwanja ulifungwa kwamba jamani basi mashabiki wasiingie, watu walijaa, uwanja ulijaa. Sasa ni tofauti sana na ilivyokuwa hapo nyuma. Kwa mimi na hakika kabisa kabisa kwamba sasa hivi na wale wazazi ambao kwa wanakataza mabinti zao wasicheze, tunawasihi hii ni talent. Akishaona talent ya kijana wake, mimi nafikiri kwamba anatakiwa ampe support zaidi. Na nafikiri kwamba nawaomba tu kwa baba wawaruhusu wa mama waje jamani mpirani kutusupport hiyo siku ya Ijumaa.
Safi. Mwenyekiti, kesho ndio kesho. Mgeti saa ngapi na neno lako la mwisho kwa Watanzania ambao wanatuangalia hivi sasa kuja kuishangilia Twiga Stars?
Kwa kweli si manake wanasema usiku wa deni haukawi.
Auishi.
Siku ndio hizo zinakwenda, kesho ndio kesho, Ijumaa ndio asiye na mwana. Kwa hiyo narudia kusisitiza kwanza kuwaomba waheshimiwa wote waliopo hapa waje watusapoti kiwanjani, lakini kina mama wa baba wawaruhusu wakina mama waje watusapoti. Kuna ticket ziko 300. Tunaamini sisi akina mama, unajua akina mama tukiwa na shughuli yetu, wakina mama 300 sio jambo dogo hili, hatushindwi kelele mwanzo mwisho.
Hamshindwi kelele mpaka kule. Down.
Kwa hiyo niwaombe akina mama waje watu support, kina baba mje, kwa sababu sisi unaamini kwenye muunganiko, inclusion tunaamini sana kwamba equality na inclusion tunaamini sana.
Yeah.
Kwa hiyo tunawajumuisha na nyinyi mje mtu support, kwa sababu bila nyinyi sisi hatuendi na bila sisi nyinyi hamwendi. Kwa hiyo tafadhalini njooni, mpira safi, tunawahakikishia ushindi. Na kama nilivyozungumza kwamba jamani, si wenzenu fainali kila mechi, kwa hiyo njooni mtusaidie. Asante sana Patrick.
Asante sana. Naam, ni fursa nzuri sana kuweza kukaa na viongozi wa juu wa soka la wanawake hapa nchini, nikiwa na mwenyekiti dada Amina, lakini pia nikiwa na makamu mwenyekiti Mama Rose, wao wakichangia yale ambayo yangepaswa au yanapaswa kufanyika kwako wewe Mtanzania kuisapoti timu yetu ya Twiga Stars ambayo Ijumaa itakuwa fainali yake ya kwanza dhidi ya timu ya Kongo kuwania tiketi ya kufuzu kwa michuano Olympic 2020 ambayo itafanyika kule nchini Japan, moja ya michezo mikubwa kabisa hapa duniani. Shukran sana kwako wewe unayetuangalia, lakini shukran kwako itaongezeka iwapo ukiwa utaweza kuingia au kuja uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuisapoti Twiga Stars. Mungu ibariki Tanzania kwa ajili ya mchezo huo. Tubariki sote. Naam, nashukuru sana.
Asante sana Patrick.
Anasema hii ni heko.
Asante sana.
Sasa wewe ushawahi kukaa na mama yako na dada yako mkafanya kipindi? Sasa mimi nimemaliza kipindi hivyo. Naam, Salimu Stars. Basi tumemaliza hapa. Tunaomba tuondoke bwana.